Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakuletea tumekutana kwa sura ya kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Faiza Ally. Faiza Ally bana na Diva wamefikiaga hatua wakaanza kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Faiza Ally baada ya kusikia taarifa kwamba Diva the Boss tayari amepigwa chini au yeye mwenyewe ameamua kuyamwaga manyanga. Diva the Boss hajaachwa, ila yeye mwenyewe ameamua kuondoka kwa sababu ya mateso ambayo alikuwa anapitia kwenye ndoa yake, akaona kwamba it's too much. Nastahili kuondoka rasmi kwenye hii ndoa, ikabidi ajiondoe. Na siku ya jana alikuwa anasema kwamba alipotoka kwenye kipindi tu pale Wasafi FM, maanake rasmi alienda kubeba vitu vyake na akaamua kuondoka zake. Mpaka sasa hivi anakuambia ni single girl au single again, yupo single kama alivyokuwa mwanzoni kabla hajaolewa na Sheikh Abdulrazak Salim. Lakini sasa watu wanakuja na kumbukizi zile ambazo mwanzoni kabisa kipindi wanafunga ndoa alifanywa interview Abdulrazak pamoja na Diva, akaulizwa kwamba hutokuja kumwacha, lakini alisema kwamba siku nikimwacha mimi nikimwacha huyu mwanamke basi anakufa mimi au anakufa yeye. Yaani kuachana manake ni issue ambayo haitakuja itokee. Kwa hiyo ni mwanaume alikuwa anasema hivyo, lakini pia akasema kwamba hata kama wakiachana, hata kama akifa mwanaume huyu mwanamke hataolewa mpaka pale ambapo watakutana tena kule ahera. Kwa hiyo ndio maneno ambayo alikuwa anaongea Abdulrazak kipindi hicho ambacho Diva the Boss anaingia kwenye ndoa yake rasmi kwa mara ya kwanza. Watu wanasema kwamba huenda ikawa ni kiki, na Juma Lokole amesema kwamba aingie kwanza kazini ajaribu kuchunguza kama kweli kuna ukweli wowote juu ya kuachana wawili hawa au ni kiki tu. Baada ya kuona penzi lao halizungumziwi, basi anaamua kutengeneza tension. Of course wapo hivyo siku hizo wabongo walio wengi wanakuwa wanafanya hivyo, wanatumia wakiona kama vile aongelewa afu ni star, anaona kama vile hajatendewa haki, anachokifanya ni kutengeneza kiki, azungumziwe kwa mitandao ya kijamii vitu kama vile. Na kiki by the way, sasa hivi ukiangalia Diva the Boss ni kama vile imeingia mjini. Ukiona kina Mange Kimambi wanaposti, ukiona vile kina Wema Sepetu wanajitokeza kwenye peji za Instagram, kina Baba Levo wanazungumza, basi ujue kweli kuna kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, kimesha happen. Sasa mwanadada Faiza Ally kwa sababu ana chuki na huyu dada, ana chuki na huyu mwanamke ambaye ni Diva the Boss, yeye amekuja akasema kwamba Juma Lokole, huyu Diva bana ni mnafiki tu kama wanafiki wengine, kwa sababu alivyokuwa ananitukana kipindi hicho, ananiita mimi mara si mtu ambaye sijielewi, mara mimi ni mtu ambaye na akili za ajabu ajabu, mara mimi ni tapeli, anaunga mkono kusema kwamba mimi ni tapeli. Basi hajielewi mara mbili mara tatu, yani yeye ndo mjinga kabisa, namuona ni mnafiki asiyekuwa na akili pia, yani yupo yupo tu, hana lolote ambalo analijua. Kwa maanake mwanadada Faiza Ally ameweza kufurahia anguko au kuvunjika kwa ndoa ya kwake Diva the Boss, kwa sababu anaona kabisa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananikejeli, ananidharau, anaona mimi sifai, sina akili vizuri, lakini yeye sasa ndo amemkuta sasa. Alikuwa akimuona analia, analia, anamlilia Sugu, Diva the Boss anarusha vijembe. Sasa yeye ndo amemkuta zaidi ya hicho kitu ambacho alikuwa akilia mwanadada Faiza Ally. Sasa huyo akaja kusema kwamba Faiza Ally, wewe pumzika na wewe, tushakuchoka na utapeli wako. Wanasema kwamba Diva the Boss na wewe akili ni moja, hakuna utofauti wowote. Yani Diva the Boss pamoja na Faiza Ally akili ni moja, hamna tofauti hata kidogo. Wasema unalala una raha gani jamani? Leo Insta ni Diva the Boss. Diva the Boss kapigwa tukio zito na kashaachwa. Kapigwa tukio zito na kaachwa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasema kwamba kwani Diva alikuwa ameolewa? Mbona mimi kwa sina taarifa hiyo jamani? Walimwengu bana. Anakuambia kwani Diva alikuwa ameolewa? Mbona nilikuwa sina taarifa na hiyo ndoa yake? Ni mke wa mtu kabisa official. Alikuwa ameolewa na aliolewa kweli kweli, na ndoa ikafanyika, kina Diamond akahudhuria na watu wengi walikuwepo pale. Sasa ndio hivyo ndoa bana, siku hizi zinafikia wakati zinaisha. Huwezi kulazimisha jamani, mambo yakifikia wakati yakaisha, basi mambo yanakuwa yameishia hapo. Kwa hiyo huwezi kulazimisha kwamba mimi bana nataka nifanye hiki, nataka nifanye kile, hapana. Lazima pia uweze kuweka, uhakikishe vitu vinakuwa sawa. Kama vikishindikana kuwa sawa, basi unaamua kujikataa pia. Wasema Faiza Ally na Diva the Boss, wote mimi naonaga ni akili moja tu, hamna tofauti. Wasema kwamba jamani, Ndoa ya Diva imeisha. Ina muda gani kwanza? Hii ndoa ina muda gani? Hii ndoa ina muda mwingi tu, ina sio inakaribia mwaka mzima, ila wale mtaachana ndo wamesababisha watu waachane, kwa sababu unajua kila siku tunasema kwamba mtaachana tu, mtaachana tu, mtaachana. Mwisho wa siku kweli wanakujaga kuachana. Wanakuja kuachana. Sio vizuri kuombeana kwamba wataachana, inakuwa si haipendezi, kwa sababu mwisho wa siku ukija kuachana nyewe mnaonekana ni washindi, lakini mwenzenu anabaki anaumia. Licha kuwa Diva the Boss mwenyewe ndo anasema kwamba mimi nimeamua kujitoa kwenye hii ndoa kwa sababu ya vitu ambavyo navipitia, vitu ambavyo si vizuri. Mwanaume ananipiga, alimpiga mpaka mimba yake ikatoka. Just imagine, Diva alipigwa hadi mimba ikawa imetoka. Kwa hiyo Diva hana hamu kabisa ya kuwa na huyu mwanamume tena, ndio maana ameamua kuondoka na kujitoa rasmi kwenye hiyo familia. Mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba mimi nampenda tu Diva jamani, anavyojikutaga ni special, kumbe naye pia ni unga unga mwana. Hapo tu ndo huwa anachoka. Yaani kiukweli haya mambo hayataki hasira, haya mambo hayahitaji hasira. Pole mwaya, lakini kwa yote ambayo umepitia. Wanasema kwamba Juma Lokole, naomba tumtafutie namna yoyote mwanamke, tumchangie hata tumpe pesa ili aweze kupunguza maumivu. Diva the Boss ameambiwa apewe ofa ya milioni 2 mpaka 3 kwa sababu akafunguke. Mange Kimambi anamwambia kwamba njoo funguke, ongea kila kitu, alafu mimi nitakupa milioni 2 hadi 3, lakini nahitaji pia na mume wako naye aweze kufunguka, yani wote pamoja waweze kufunguka. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache bwana. Mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment hapo chini sipo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila tunapopostia uone kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Naitwa Kelly, mtu pekee na kuletea taarifa zote kwa wakati.